Kumng'atua mamlakani mwishoni mwa mwaka jana.
Waititu alikuwa mbele ya bunge la Seneti alipofika kwa kikao cha kusikilizwa kwa hoja ya kumtimua ofisini kwa tuhuma za matumizi mabaya ya mamlaka na ubadhirifu wa fedha za umma. Silas Apollo ana mengi.
This opportunity to welcome you.
Kwa mara ya kwanza, Gavana Ferdinand Waititu alipata fursa ya kujitetea katika kikao cha bunge cha Seneti kusikiliza sababu za bunge la kaunti ya Kiambu za kumfurusha mamlakani. Alikanusha tuhuma dhidi yake.
There has been a lot of propaganda through social media, bloggers being paid by politicians to malign my name, and it has gone to a level that they always get away with the propaganda and achieve their goals.
Waititu aling'olewa mamlakani na MCA wa Kiambu kwa shutuma za kukiuka katiba katika utendaji wake, matumizi mabaya ya mamlaka na ubadhirifu wa fedha za umma.
Acquisition of the land.
Hata hivyo, anadai kuwa kikao hicho hakikutimiza taratibu zilizoko.
I was never given a chance to be heard. And I personally had sent my lawyers who are there sitting, and they were recognized from the morning, and they were waiting to be heard after the accusations, and they were never given that chance, Mr. Speaker.
Lakini bunge la Kiambu linaona tofauti.
You will find that the evidence shows that this is a man who not only breaches the constitution and the law, but one who is not even afraid of the wrath of God.
Huku kikao cha Seneti kikiendelea, baadhi ya wakazi wa Kiambu waliandamana wakidai kuwa hawatakubali Waititu warejee afisini kama gavana wao kwa kuwa alikuwa ameshindwa na utendaji.
Sisi hatumtambui kama gavana, na tunataka sasa hiyo ihakikishwe na sheria ambayo itapitishwa na Senate leo ya kwamba Waititu ameondolewa kuwa gavana wa Kiambu.
Silas Apollo.